Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Come again.
Ah, huu ni utaratibu wangu, ni kawaida hii.
Azi. By the way, bwana, karibu sana kwenye Usiku wa Mr. T-Touch.
Asante sana.
Na kuna swali hapa ibidi mimi nijiulize kwamba kwa nini umekuwa kama msanii wa Singeli peke yako hapa kwenye bana ya usiku wa Mr. T-Touch?
Unajua T-Touch ni producer mkubwa sana. Kwa hiyo matukio makubwa kama haya huwa yanahusisha wale watu wakubwa tu ambao wana deserve kuwepo pale. Sawa. Kingekuwa ni kiproducer tu cha uchochoroni ungeona wasanii wengine wa Singeli, hata msingeniona. Ukiona T-Touch ana tukio kama hili, alafu Dulla Makabila yuko hapa, sawa? Ni kwa sababu Dulla Makabila naye ni mkubwa. Ndio maana Touch hakutaka masuala ya kuchukua tu kila mtu, yani sikiliza tu unaimba no. Kaangalia watu ambao wana vigezo, watu ambao wana impact, watu ambao ukiwaeka fulani atakuwepo, hata shabiki waliokuwa nyumbani ataona yes, acha nikashuhudie. Kwa hiyo sababu ya mimi kuwepo hapa na si msanii mwingine wa Singeli ni kwa sababu mimi sio msanii wa Singeli, mimi ni msanii mkubwa wa Singeli.
Ha?
Yeah.
Sio msanii tu wa Singeli.
Ya, hao wengine ni wasanii wa Singeli, mimi ni msanii mkubwa wa Singeli, ndio maana niko hapa.
Sawa sawa. Nikizungumza kifact hapa kwenye simu yangu naingia YouTube. Naangalia moja kwa moja kwenye trending kuendelea kuthibitisha lile jambo lako la kuwa ni msanii wa Singeli ambao umekichafua. Nikija for music hapa, wimbo wako wa pili bado.
Bwana hebu kweli kweli mimi wa pili hapa namba moja kuna Diamond, Blue, JML wamenichangia. Hiyo kwanza ieleweke waandishi hapa wamenichangia. Kwa hiyo kama unavyojua watu wakikuchangia na kila mtu kashambulia kivyake, huyu TikTok, huyu wapi, huyu wapi. Huyu bwana Chibulo kashusha t-shirt leo yuko vizuri. Kwa hiyo vita ni mbichi kwa kweli.
Ha? Hatari.
Nimefurahi, nilijua nimeshuka lakini bado niko mbili hapo, kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Msanii pekee wa Singeli unakichafua hivi. Una nini Dulla?
Yeah. Ni uwezo tu. Uwezo. Uwezo. Yeah.
Unawazidia wapi haswa ambapo siri hiyo hutaki kutoa?
Huwezi kutoa sasa siri. Yaani ukitoa siri maana yake da. Binadamu si unajua dakika tu wanageuka.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwenye hii ku maintain hili swala imekuwa ni miaka mingi, sio mara ya kwanza kuzungumza kwa wasanii wa Singeli, mimi naongoza, wasanii wa Singeli naongoza. Stories zina faida gani kwenye kuboost muziki wako Dulla?
Amna, mimi naongea kitu ambacho kinatokea. Bro, mimi nikisema kesho naachia wimbo mkubwa, ni kweli mkubwa. Yaani kesho wimbo unatoka unakaa namba moja trending, wimbo unachukua tuzo. Hasa hapo mimi maneno yangu yanaleta, yani kwa mfano wasanii Mwakinyo. Mwakinyo angesema kesho na mkanda mtu, na ukiangalia hapo maneno yake kweli kapigwa mtu. Kwa hiyo mimi naongea kitu ambacho nakuja kukifanya, pengine vitendo vinakuwa ni mara mbili hadi maneno. Kwa hiyo sidhani kama ni mbaya. Mbaya ni kama vile Mandonga. Naongea wewe afu baadaye nakuja hapa kuzingua. Mimi ninachokiongea ndicho kinachotokea.
Sawa sawa.
Nikisema mimi noma ni unoma wangu unadhihirika kama hivyo. Mangoma nakaa trending, nafanya mashow, show zenye hadhi kabisa, sio unanielewa vizuri. Viewers, kipato changu sifanani na mpumbavu yoyote kwenye Singeli. Kwa hiyo ninachokiongea ni cha ukweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwezi wa pili Dulla Makabila, mwezi wa penda nao. Dada yetu amesafiri au bado yupo nchini? Dako Rushaina.
Dadangu bado yupo nchini, nilikuwa naongea naye leo. Yupo nyumbani kwake tu ametulia. Yeah.
Na ile sababu ya kwamba wewe alihisi wangu Dulla amekamatwa mpaka sasa hivi na leo ana show, lazima nije kutoka Dubai. Unajisikiaje hilo swala?
Nilifurahi, familia lazima mpendane. Nilikuwa na madada wengi lakini yeye ni mmoja wapo wa watu ambao waliguswa na kile kitu. Alikuja Masharafu pale, dada yangu wa faida kabisa.
Sasa
Na dada yangu Zamaradi, Zamaradi sio dada yangu, ni mama yangu kabisa. Sawa, na dada yangu Amina si wa Kikala. Madada zangu wengi walikuja na Rushaina akiwepo.
lini unabadilisha jina la udada?
Kwa nini badilisha sasa? Tuweze kubadilisha. Yule dada yangu mimi ni kaka yake.
Tunaanza hivyo hivyo.
Ah, hiyo unasema wewe, mimi sina mambo. Mimi ningeenda direct. Unajua kabisa mtu akona kona. Ah, mimi siogopa kitu. Yaani mimi siogopa kitu. Wala siogopi mtu. Kwa hiyo ningeongea tu bana, mimi na Rushaina kuna 1 2 3.
Sawa sawa.
Yeye anataka kama dada yangu, eleweni hivyo.
Sawa sawa. Kwa mwezi wa 10, mwezi wa pili huu tarehe 18 nani amerequest mpaka sasa hivi?
Kame?
Nani amerequest kwa Dulla Makabila February Valentine Day?
Ah, bwana bado ndugu yangu.
Ah, Dulla.
Dulla, tuambie kweli ndugu yangu. Na birthday juzi tumeona unalishwa keki mdomo kwa mdomo ujue.
Bwana
Tumeshangazwa.
lini hiyo?
Juzi juzi tu hapa, yani ni jana niseme.
Juzi imeandikwa tu. Unajua
Tumeona unalishwa keki na dada yetu yupo pale.
haya matukio ya kitambo sana. Mimi najua hiyo clip na miaka mingi sana.
Na inasemekana ule mwanamke ulikuwa naye kwenye mahusiano hata kipindi ambacho ulikuwa kwenye ndoa kwamba ulikuwa unamcheat mkeo.
Hizo habari umezitoa wapi? Huko kwa nini mmemwacha jamani, msingemtoa ile eneo? Unajua ukaja kunikata mudi tu hapa. Swali yake. Kwanza ni ya uongo. Anatengeneza hapa hapa.
Ah, Dulla.
Hamna, hamna.
Lakini kwa huo zamani ulienda na mkalishana.
Ya, si ndio maana unaona si mimi yule au? Ya.
Dulla, zile picha ambazo umeposti kwenye akaunti yako ya Instagram na ile nguo ambayo umevaa kwenye ile birthday ni nguo moja.
Tuangalie.
Tuangalie sasa hivi.
Hapana, sio ile.
Tuangalie.
Ni tofauti. Angalieni jamani.
Tuangalie.
Nguo tofauti.
Sawa Dulla, tuangalie.
Ni t-shirt nyeusi ila ile nyingine ina machata mekundu, ile nyingine ina chata jeupe. Nilipost Instagram ina chata jeupe, nyingine ina chata jekundu. Hapo tunaongea vitu vya zamani, tuongee vitu vya sasa hivi jamani.
Si ndio hivyo?
Bana, hizo stories sitaki.
Eh? Ah, sisi tunapenda kuleta vya zamani kupata vipya.
Hapana, mimi sitaki sasa.
Eh?
Tuongelee vitu vipya.
Kwa hiyo Dulla, unataka kutuambia yule dada hayuko naye tena kwenye mahusiano?
Sogeza video kamera, sogeza video kamera. Ni mshikaji wangu.
Sawa sawa.
Akabaki kwenye ushikaji.
Mwanangu sana wewe.
Sawa sawa.
Ana noma.
Ah.
Lakini uko vizuri, kamshinda hata ex.
Yeah, iko vizuri, iko vizuri. Siku nitakuwa naye, nitapiga, nitakuwa naye, nitakuwa kuzunguka zunguka naye mwanangu tu yule.
Kwenye company ambayo umeipata mwezi wa Januari hapa kuja mwezi wa February, Dulla Makabila imekutengenezea nini katika list ya wanao halisi kwamba hii ndo kundi langu tunaondoka, ili nyinyi tumeishia kwenye mkasa huu, huko mbeleni sipo na nyinyi?
Mimi kwanza sijaichukulia sana serious. Ila imenifanya tu nijue kwamba okay, kumbe mimi nafasi hii yangu kwenu ni hii. Kwa hiyo imenifunza kitu yani. Yeah. Imenifunza kitu. Hivyo tu.
Unahisi kuna baadhi ya marafiki zako ni wanafiki, wanafanya kitu kwako na kwa wengine pia wanafanya hivyo hivyo,
Sitaki kuongelea, yani afu haileti picha nzuri. Sawa. Yani wao kilichotokea kimeshatokea kwanza. Alafu kingine kwenye maisha ukinifanya mimi labda ndugu yako, haina lazima labda na wewe labda na mimi labda nikufanye vile wewe ndugu yangu. Tunaweza tukawa tunakaa wote lakini tusio same page. Mimi nikakuchukulia wewe kama rafiki tu, kumbe unanifanya ndugu yako kabisa. Kwa hiyo disappointment inatokea baada ya kuona kwamba kumbe ni hivi, umeona? Yaani mambo ya kawaida mimi yashanitokea sana. Hata ndoa yangu ya kwanza walitokea watu aina ile, nikawajua, maisha yakaendelea. Kwa hiyo mimi wala sishangai. Sishangai, yani watu ambao wameamua tu kuja kwenye rangi zao halisi basi. Na maisha yanaendelea.
Kihali ya kawaida utachukua muda gani kutambulisha shemeji yetu mpya?
Siwezi kuchukua muda mrefu. Kwa sababu nina kila sababu. Hasa mimi kwa nini nisubiri? Ikitokea tu mmoja wapo akiniotea kama kwenye maji, kwenye chakula ni kila, basi mtu kapelekwa mjini.
Sasa.
kwamba hata mwanzo uliwekewa kwenye maji na chakula.
Sijui sasa, lakini ndo nasema, nimesema tu kama utani.
Supu ya njiwa tulikunywa lakini.
Jua liliwa ndugu yangu. Jua liliwa. Tulishinda tu kumchinja kwenye live ya Instagram. Sheria tunajua mambo yake za wanyama nini yangetusumbua. Lakini njiwa alilika vizuri tu, tena alilika na ndizi. Kwa hiyo hivyo.
Zamaradi alihusika kwenye upande gani kwenye jambo lako akiwa kama mama?
Zamaradi alihusika kwenye jambo gani?
Kwa jambo lako kusaidia kama mwanao kimawazo, labda msaada mwingine wowote.
Zamaradi anahusika kwenye maisha yangu ya kazi. Yaani Zamaradi anahusika kwenye kazi zangu tu. Mama na wimbo sikiliza, kasikiliza wimbo huu, toa neno hili weka hili. Na narudi studio narekebisha. Mama na project na hii, fanya moja mbili tatu. Sijawahi kumshirikisha Zamaradi kwenye maisha yangu binafsi. Hata ninavyovifanya yeye anavishangaa kama mnavyovishangaa nyinyi. Naomba niliweke sawa ile. Msije mkamhusisha kabisa huku yule mtu hahusiki. Anahusika kwenye ujinga ni Stan Bakora. Yeye ndo anahusika, yeye ndo master plan na kila kitu. Kwa hiyo naomba watu muotofautishe kidogo. Stan Bakora anahusika na kwenye uongozi pia yupo.
Sasa kichupa kinatoka lini cha furahi?
Yeah. Ile nyimbo kumbe mmetaka na video jamani. Ah! Bana meneja. Wanataka video bwana.
Njoo waelezee sasa, niambie mimi njoo.
Meneja njoo tupe exclusive hiyo meneja.
Njoo njoo. Water. Water.
Water. Meneja.
Njoo bana.
Njoo huko Tamusa, njoo tajenge huko meneja.
Na wewe sikutaki, wewe sikutaki. Baki.
Aje meneja atuambie kichupa bwana lini?
Njoo elezee bwana video.
Meneja vipi?
Shwari vipi mzee?
Kwema.
Kama kawa.
Chupa linatoka lini?
Chupa la video mpya soon.
Akuuliza.
Unajua baya mmenigonganisha mzee wangu. Mimi kwa naandaa show huko jinsi gani tuta perform. Cha msingi ni kwamba kitu kimoja. Soon haiwezi kuzidi wiki 2 au wiki 1.5, lazima video itoke. Yeah.
Uchaguzi wa video vixen nimezingatia nini?
Uchaguzi tumezingatia kila kitu ambacho kitahitajika kwenye video. Kila kitu ambacho kitahitajika kwenye video tumezingatia.
Bwana. Mfumo ndo ule ule.
Mfumo ni ule ule. Sisi tunajua si namba 1 on trending.
Wewe maswali yako mimi siyataki.
Yaani mfumo ni ule ule, namba 1 on trending. Mjiandae na hilo.
Bwana. Dulla, labda tuje kwako.
Alafu kama ni kitu video ya Fly hata ikitoka 2040 itakaa tu namba moja trending. Yaani mwambie
Swali moja. Swali moja. Ngoja nilikaushe tu kwanza.
yaani video ya Fly sawa, hata ikitoka 2050, hata ikitoka mwaka 3000 itakaa namba moja trending. Kwa msanii yoyote akiachia kibao kwenye nchi, hata imbe yeye featuring Yesu atoboi.
Ajiandae. Ajiandae kwa ufupi.
Sababu ni chupa ambalo likianza tu hiyo intro yake tu basi shughuli imeisha.
Sawa sawa.
Yeah.
Ndio. Basi Dulla, malizana na mashabiki wako.
Ninawapenda sana. Wasiache kusubscribe account yangu, waende YouTube wakaangalie pale Furahi, waendelee kuenjoy muziki mzuri. Hivyo soon tutatoa video. Nafikiri wiki mbili hazitazidi. Yeah.
Si ndio hivyo? Basi bless you my brother.
Shukrani sana bana.
Sisi ni wa upande.